Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia dakika hii tuliyofikia.
Karibu sana katika viwanja hivi vya eneo la mafunzo ya medani ya kivita la Jeshi la Polisi kikosi cha mbwa na farasi.
Jeshi la Polisi mbwa na farasi oye! Mimi nashukuru sana kwa zoezi hili kiujumla, kwa kweli imetupa faraja kwenye kijiji chetu, hatujawahi kuona. Mimi mwenyewe nafikiri kwa mara ya kwanza kuona vitu kama hivi.
Tunashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa waliokuwepo hapa, wametoa ushirikiano mkubwa sana.
Ni kwanza nishukuru kwa kikosi cha mbwa na farasi karibia katika kijiji cha Zegero ndani ya tarafa ya Mzenga. Sisi watu wa tarafa ya Mzenga, kijiji cha Zegero, tunawakaribisha sana katika tarafa ya Mzenga kuja kujumuika na Mzenga ili kuletea maendeleo mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo cha wewe kukubali kufungua mafunzo yetu umeweka stadi ya kudumu katika kikosi cha mbwa na farasi, kwa sababu tuna mpango wa kujenga chuo kikubwa cha mafunzo ya mbwa na farasi kama Mwenyezi Mungu akipenda na tukawepo, basi tutapendekeza jina la bweni moja liitwe Jokate. Naomba nikupe salamu kutoka kwa afande IGP Simon Nyakoro Sirro. Wakati nafika kwake ofisini kumjulisha swala hili, na nikamwambia kwamba tuna mpango wa kukualika wewe, hakika alifurahi sana na alikushukuru sana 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 kukubali kuja kuungana na sisi katika ufunguzi wa mafunzo haya. Tunashukuru sana wananchi na serikali ya kijiji cha Zegero kwa pamoja waliamua kutupatia eneo hili lenye ukubwa wa ekari 50.9 kwa jeshi la polisi kwa kikosi cha mbwa na farasi Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya mafunzo haya ni kuwajenga uwezo wa askari kufahamu mbinu mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu, kwani kwa sababu ya kukua kwa teknolojia wahalifu wengi wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kutekeleza uhalifu.
Haya ni mafunzo ya kwanza ya wanyama mbwa na farasi ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe. Tujipigie makofi. Juzi kuja hapa nimetumia ruti tatu tofauti, lakini mvua ile ilikuwa kubwa sana. Lakini pengine pia Mwenyezi Mungu alikuwa anatuepusha na jambo kwa sisi ambao tunaamini. Kwani mafunzo haya ya askari na wanyama yana utaalamu wa kipekee tofauti kabisa na taaluma zingine zozote. Nichelee kusema ni siku chache tu zilizopita tumeshuhudia nchi yetu imeibuka kidedea duniani kutokana na utendaji mzuri wa mnyama panya. Tuliona yule panya ameshinda tuzo huko kimataifa. Yaani Tanzania tunawakilishwa mpaka na wanyama kimataifa. Tanzania oye! Tanzania safi! Mafunzo haya tunaamini kuna farasi na mbwa atakayetoka Zegero atawania tuzo huko na atashinda huko kimataifa, na sisi tutaendelea kuandika historia. Wa kikosi hichi, mimi naomba tena upeleke shukrani zangu za dhati kwa IGP wetu Sirro. Kwa kweli tunaona jinsi gani anavyothamini wananchi wa Zegero, lakini pia sio hilo tu, hata kuleta haya mafunzo kwa kweli ametuheshimu sana, ametupenda sana. Ni imani yangu kupitia mafunzo yatakayokuwa yakiendeshwa hapa kikosi cha mbwa na farasi Zegero yatawajengea uwezo mkubwa wa askari polisi pamoja na wanyama wetu na kuwa mahiri katika kuzuia uhalifu usitendeke. Kwa hiyo naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya kwanza ya mbwa na farasi wa polisi Zegero yamefunguliwa rasmi leo tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020. Tupige makofi. Na tunawatakia kila la heri maaskari wetu watakaoshiriki kwenye mafunzo haya. Mungu awatangulie, Mungu awabariki katika hizo wiki nadhani 5 mtakao kuwa hapa kwenye mafunzo. Mfanye mafunzo kwa weledi, uadilifu. Mjue tu sisi kama Tanzania tunawategemea sana katika kudumisha ulinzi na usalama wa wananchi na nchi yetu. Baada ya kusema haya, nashukuru sana kwa kunisikiza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Amen.
Asante kwa kutazama OSTV.